Walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maombi, na Yesu anasema imetupasa kuomba siku zote, wala tusikate tamaa. Ni kati ya maombi ambayo hutakiwi kukata tamaa. Hata Yesu kabla hajafanya chochote alianza kuomba. Manake maombi yanatengeneza mlango. Maombi ndiyo sehemu pekee ambayo Mungu anaweza akakutana na wewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Maombi ndiyo njia pekee, ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Anawaambia ombeni, ikiwa watu wangu watakaponyenyekea na kuomba. Kuomba mahali hapa juu ya mahitaji, maombi ya watakatifu yanaleta matokeo chanya. Bwana asifiwe. Hata Yesu Kristo aliomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu kabla hajaanza huduma alikwenda mlimani akaomba siku 40. Yanakupa nguvu. Alipokuwa akaomba akakutana na mtaalamu anaitwa Joka Kuu. Wakaanza kujibishana kwa sababu alikuwa na upako, alikuwa anaweza hata kutumia maandiko kwa uhalali. Na baada ya hapo aliingia mtaani kupiga kazi. Usiondoke mahali hapa kwenda kushuhudia kabla hujaomba. Usiondoke kwenda kazini kabla hujaomba. Hata nyinyi wanafunzi unapoamka shuleni mapema, omba. Anasema Paulo, kabla ya mambo yote nataka dua na sala zifanyike kwa ajili ya 1, 2, 3.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa chochote anza na Bwana. Na unaanza Bwana kwa kuomba. Ombea watu. Sasa hivi dunia iko katika mzunguko mkubwa sana wa tatizo. Vijana mashoga wako mashuleni, wanahaha, hali ni mbaya. Tuombe. Maombi peke yake yanaweza kubadilisha mazingira. Anasema ulituma neno kwenye maombi likawaponya. Maombi ni ndege inayosafiri bila passport.
Amen.
Maombi yako yanaweza yakawaponya watu wa Marekani.
Ndio.
Tumeshuhudia asubuhi ya leo, mtu alikuwa anaombewa kwa njia ya redio akatapika. Si maombi hayo yamefanyika maombi. Mshike jirani yako mkono, mbe tuombe bila kukata tamaa. Na huo ndio uamsho. Huo ndio nini? Usione aibu kuja kwenye maombi. Manake unapoona aibu umemkataa Mungu. Ukipata nafasi omba, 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 omba. Yaani tunapaswa kuomba siku zote. Tunapoomba Mungu anatutengenezea mambo fulani fulani.
Amen.
Nimesema hivi, Yesu Kristo aliomba alipozaliwa, alipokuwa na umri wa miaka 30, akaenda mlimani akafunga siku 40 kabla hajaanza mission ya utumishi wake. Na alipotoka pale, aliposhuka pale Kapernaumu na pale Galilaya, nataka nikwambie palikuwa hapatoshi. Maanake alikuwa na message full za Mungu. Tunapoomba Mungu anajifunua. Tunaomba kwa imani zaidi ya maombi ya kawaida. Sio maombi ya baba katika jina la Yesu bariki msosi huu nikapata kushiba. Kuna maombi ya bidii. Unajizabihu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi ushakuta bro ananyemelea demu? Ushakuta kijana mmoja HB mmoja anaifuatilia piskali somehow. Atapiga simu za maombi ambazo hazijawahi kutokea. Unajua nimekumisi. Sikuoni kwenye taa. Uko wapi dia? Yaani wakati wote anaomba akutane naye. Bwana asifiwe sana. Na anahakikisha hata akibaka kae sehemu mpaka saa za usiku atakaa akimsubiri. Yesu naye anataka tumuombe hivyo hivyo, ametumisi. Simama omba, usione aibu. Omba wakati wote, omba. Amesema imetupasa kumuomba Mungu sote wala tusikate nini? Tamaa. Akatoa mfano katika kitabu kile cha Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 3 pale. Anasema kuna mmoja alikuwa kuna jamaa mmoja alikuwa mjui Mungu wala hajali watu. Lakini kuna mjane alikuwa anajua kutumia fursa ya maombi. Na kwa sababu alikuwa amefanya kitu juu ya hiyo nyumba. Unajua wapagani wanaweza wasifahamu sana kwa tunaomba. Lakini tunafahamu kwa sababu Mungu ni baba yetu. Uongo kweli?
Amina. Amen.
Tunapokwenda mbele za Mungu tunakwenda mbele za Baba. Yule mama alikuwa anakwenda anamwambia nipe haki yangu ya tu. Anasema ingawa siwajali watu, simchi Mungu, lakini kwa mazingira haya acha nimpe. Yesu anasema je, si zaidi ya wateule wangu wanaoomba huko duniani nitakapo